Unatamani kwenda Ulaya, unatamani kwenda kukutana na wazungu, unatamani wazungu wakuchukue, unatamani wewe wazungu wawe na wewe. Aidha kuna watu wanataka mke wa kizungu au kuna mtu anataka mume wa kizungu. Ziko dawa ambazo ukizioga wewe unakubalika. Watu wanatamani kwenda nje kufanya kazi Ulaya au kufanya kazi kwenye nchi za uhaibuni, na wako katika mitandao, wana marafiki wa kizungu, lakini leo anahitaji huyo mtu ili amsogezee karibu na yeye, yaani anahitaji huyo mtu awe naye karibu, nyota yake ivume ili na yeye aweze kwenda nje. Kuna watu wengine wametafuta visa muda mrefu za kusafiri za kwenda nchi za Ulaya au kwenda nchi za ughaibuni kwa sababu ya kutafuta maisha, na kuna mtu anatamani kuchanjiwa dawa kwenye mwili wake ili apate wazungu, apate watu ambao wanaweza kumsaidia kwenye maisha yake. Yaani mtu anatamani hivyo kwamba mimi ili nifanikiwe nahitaji kutoka hapa niende sehemu nyingine. Watu wako namna hiyo. Kuna watu mpaka leo wanatafuta visa za kuondoka hapa kwenda nchi nyingine ili akafanye maisha yake, lakini amekwenda kwa watu wengi, amejaribu kuomba msaada, huwa imeshindikana huo msaada, na anatamani sana apate dawa angalau wazungu wakimuona aonekane yeye ni mtu bora. Anatamani apate dawa ili akionekana na watu wenye pesa, ili watu wamkubali, watu wawe naye, wamuite mahali kwingine. Kwa hizi vitu ni vitu rahisi sana, na utakuja kunishukuru baadaye. Wewe kama ni muhanga ambaye unatamani kwenda Ulaya, au muhanga ambaye unatamani kwenda nchi za ughaibuni kwenda kufanya kazi, au unatamani kupata wazungu, au unatamani wewe kuwa na nyota ya kukubalika na watu ambao wako nchi ya ughaibuni, aidha wewe unatamani kupata visa ya kwenda nje, lakini umetafuta visa muda mrefu imeshindikana, na kuelekeza hivi, tutafanya mambo ya asili na kuelekeza hivi njia ambazo ziko dawa za kufanya hayo ambayo wewe unayataka yawe mepesi yakawa mepesi. Tutatumia nguvu ya tiba za asili ili kurahisisha kile unachokitaka wewe kiwezekane. Si kwamba tutatumia nguvu nyingine, tutatumia uganga, tutatumia nguvu za tiba za asili kukufanya wewe ili, lakini kitu kizuri ambacho unatamani kiwe alafu kikawa ni jambo zuri sana. Kwa hiyo kuna watu muda mrefu wamehangaika kutafuta dawa za wazungu, wanatafuta dawa za kwenda uhaibuni, wanatafuta dawa kupendwa na wazungu. Kuna watu wako katika mitandao hii lakini hawana mivuto kabisa katika ima yao. Kuna watu wako kwenye mitandao wanajipost lakini hawana mivuto, yani wakiingia kwenye mitandao hawakubaliki, hawapati pesa. Mimi naongea kugusa maisha ya watu, kwa sababu ndani ya watu kuna watu wanaishi, wengine wanatafuta pesa kwa njia zao, lakini hizo njia ambazo wanatafuta pesa zinakwama. Kuna watu wanatafuta pesa kwenye mazingira magumu sana. Mtu mwenye akili atajua naongea nini mimi chifu. Ni kwa sababu napata kesi nyingi sana za watu wenye shida. Kwa hiyo kama wewe ambaye unajiposti kwenye mtandao ili kutafuta watu wakusaidie, ili kutafuta wazungu, ili kutafuta watu ambao wanaweza kukukubali, aidha ukienda kwa wazungu wakikuona mzungu akukubali, mzungu akupende, mzungu awe na wewe. Ziko hizi dawa ambazo ukizitumia vizuri zinakuwa na mvuto, zinakuvuta machoni mwa watu. Unaweza ukapata mzungu, unaweza ukampata mtu ambaye yuko nje ughaibuni akaenda kukusaidia. Kuna watu wanatamani kuolewa na wazungu, kuna watu wanatamani kuishi Ulaya, kuna watu wanatamani kuishi nchi za ughaibuni, lakini umetafuta njia nyingi imeshindikana. Ziko dawa ambazo ukiweza kuzitumia hizi dawa kwa maelekezo yangu, wewe huwezi kuishi sehemu ambayo wewe unataka kuishi. Wewe huwezi kuishi hiyo sehemu ambayo wewe hutaki kuishi. Matakwa yako unayoyataka ni rahisi sana kufanikiwa. Ni kwa sababu kuna watu wanaamini kwamba njia sahihi ya mimi ya mafanikio ni hii. Kwa hiyo mimi lengo langu kubwa ni kuja kusaidia watu wenye njia zote. Sibagui huyu, sibagui huyu, hapana. Mimi lengo langu ni kufanikisha maisha ya watu. Mimi niko kwa ajili ya watu. Niko kwa ajili ya watu wote. Ndio maana hata mada zangu nikizitoa ziko tofauti tofauti, kwa sababu nagusa maisha ya watu. Natamani watu ambao wananisikiliza kuwasaidia, kwa sababu wengine hii changamoto ndio hii ambayo muda mrefu anahangaika nayo. Anatamani hii changamoto atapata wapi solution ya kutatua hii changamoto. Mtu anatamani kwenda Ulaya, Ndo mawazo yake, ndoto zake. Utamuondoaje kwenye fikra hiyo? Mtu anatamani anajua maisha hapa niliokuwa nao ni magumu, natamani kupata visa nikaishi ughaibuni, nikaishi Ulaya, nikafanye kazi Ulaya, lakini katafuta njia nyingi za kwenda, imeshindikana. Kwa kutumia tiba za asili, kwa kutumia uganga, inawezekana ukenda nchi yoyote. Yaani pahali ambapo kuna changamoto za kutokwenda, changamoto naweza kuigeuza ikawa fursa. Unaweza kwenda vizuri kabisa. Geuza changamoto yako kuwa fursa. Hebu sema changamoto inakuwa fursa. Tamka hili neno, changamoto yangu nahitaji iwe fursa, ugumu wangu nahitaji kuwa wepesi. Zungumza maneno, comment hapo chini. Alafu kama una shida kweli ya hii kwamba wewe unahitaji kupata dawa ambayo itakufanya wewe ukubalike na wazungu, au unapojiposti picha zako upate wazungu, au unapokuwa wewe katika maisha yako upate mtu wa nje yoyote, unaamini huyo mtu ndo atakuwa rahisi kufanikishia mipango yako ili ufanikiwe kwenye maisha. Changamoto kuwa fursa.